Hiyo. Unajua Mbagala zima hii Mbagala nina matumaini na nyinyi wawili ndio mabingwa katika mtaa huu.
Ni kweli kabisa bosi.
Unakumbuka kipindi hicho hiyo issue tulifanyaka?
Sana.
Si unaona tulikula hela? Na ndio nataka hii issue pia ikuwe hivyo.
Sawa, mimi naikumbuka kabisa bosi. Si unakumbuka tupiga mahela marefu sana pale.
Nisafungua blog moja konti ya mpya.
Nyingine tena.
Nisa toka Mbaraka Sunzu na fungula konti nasema nani Saka Vipaji.
Sema wewe.
Saka
Yeah.
Wewe noma wewe.
Vipaji.
Yaani upo juu sana, eh?
So nakumbuka ile group ambayo nilifungulaka tena mbele ya kwanza hii.
Aha.
Zurula tulizurula hapo. Sasa hapa mimi nafungula Saka Vipaji. Najifanya Mnigeria huko.
Tena.
Najifanya Mnigeria. Sasa issue ya hiyo Saka Vipaji ni kwamba nakuja Tanzania kutafuta vipaji ya waigizaji na waimbaji.
Ha?
Unaona sasa ndio vile naandika fomu kujiunga 20,000 tu na naweka na namba yangu ya simu. Sasa watu walishaanza kupiga pale kwa kompyuta yangu na kuambia ajabu.
Sasa hivi tena.
Sasa unaona ile issue bila kuwa na bajaji itakuwa mbaya. Ndio maana niona nyinyi majembe mkwe bajaji pale.
Sisi ndo wenyewe.
Unatuaminia sisi, si ndio?
Tuifanye kama kampuni hivi.
Kwa hiyo bosi, muda si mrefu tutatusua, si ndio?
Kwa sikia niko sikia kwamba sikia nikupange.
We, kwa subiri.
Kwa ni kama Bongo Star Search hivi yani.
Wow, wow. Unaongea kitu hivyo hivyo. Sasa nyinyi mko pale bajaji. Mtu anakuja anajaza fomu, anachunga interview. Anakuja kuimba kati kubwa toka mwakani. Unaona?
Sema nini bosi? Unajua kuna watu wanakuja kuimba serious pale.
Hiyo ni kweli.
Soma.
Hiyo ndio ni kweli.
Sasa inakuwaje mara dakika mwisho mwisho wa siku mzinguo mnajua wenyewe.
Sasa hakuna tatizo wa kuimba, mtu wote ambao anajua kuimba ni kati mwakani.
Kama ile ile.
Namuona Salama hapa eh?
Yule ambaye hajui kuimba tunamwambia wewe pita tena kesho. Ya pili sasa tunamkata. Unaona sasa hivyo hivyo na vile tutafanya nini? Tutamaliza kazi.
Na akili wewe.
Ah, kwa hiyo inakuwa issue kama ile nyingine tena, si ndio?
Ana akili huyu.
Ndio hivyo.
Ah.
Sasa ile ile ambayo tutapata kama tukipata milioni 1, kama ni 200,000, kama ni 300,000 tunagawana. Kila mtu anachukua kidogo kidogo hivyo hivyo. Nyinyi mkajipange, mnikute huko.
Poa basi bosi, sisi tushakuelewa.
Sasa ngoja sisi tuamshe.
Nisa tafuta bar ambayo tutafanyia ukumbi.
Basi tutakutana jioni alafu tuende tukacheke.
Sawa basi.
Asante sana bosi.
Ah, poa.
Okay.
Sasa baadaye.
Tutafanya kazi sawa.
Ni Mnigeria huyu. Anatoa fomu za wasanii wa kuimba na wa kuigiza.
Kwa anatafuta wasanii.
Wasanii. Ehe. Alafu unaona kaweka namba zake za simu, alafu kuchukua fomu ni 20,000. Umeona? Shoga yangu twende.
Nenda, mimi niko tayari.
We.
20,000 tu au kuna hela nyingine?
20,000, alafu 20,000 tu na namba zake za simu hizi hapa.
Basi tumpigie simu tuende.
Twende. Ish, alafu kama ukifanikiwa, mama unapelekwa wapi Marekani maana?
Nigeria.
Marekani, Nigeria.
Marekani.
Marekani na Nigeria mnaenda.
Yaani mimi naenda Marekani.
Shoga yangu hapa sichelewi. Simu yangu haina vocha sasa hivi. Ngoja nichukue hela fast hapo, umesikia?
Jamani.
Nimpigie.
Utanikuta hapa hapa.
Nakuja shoga yangu.
Usichelewe.
Mimi nanaga na viatu. Mimi nimejipanga kabisa ni hapo. Ndio maana nimevaa viatu toka mapema.
Mbona
Inabidi nikaombee.
Si tuna deki huku, yeye anaingia na maviatu.
Uchafu bwana, inabidi muite mchungaji aniombee.
Kobero mchafu.
Ni hatari hadi na tuzo. Sasa sikizeni niwaambie kitu.
Tuondoke, muda.
Sasa tutaondoka bila kufanya kolabo.
Unataka kufanyaje?
Mnigeria yule unamjua vizuri. Tunafanya kolabo kwanza, tukienda kule tunatusua.
Alafu Nigeria kuna watu wanaimba kama David.
Haya, fanya.
Alafu wewe kimchezo mchezo.
Eti
Lazima uimbe.
Tena wakali wa Nigeria.
Ah, hatari.
Haya, fanya tunachelewa.
Fanya collab. Haya, twende.
nianze.
Mimi jaji.
Aha.
Wewe.
Huyu lazima ashinde huyu, wewe lazima uende Nigeria.
Wewe.
Mimi sasa zamu yangu.
Zamu yako sasa.
Maua mazuri yapendeza. Unajua unapoimba inabidi una dance kama Demon.
Dance. Haya, twende dance.
Maua mazuri yapendeza. Maua mazuri yapendeza.
Hey.
Hatari. Twende bwana tukaue huko.
Amebaki zamu yake.
Ah, wimbo wangu mimi amstahili nyie mjue.
Wewe unawe imba.
Twende, tunachelewa.
Ana imani za kichawi huyu. Kitamwibia wimbo.
Twende, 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 twende.
Najua kuimba mimi.
Wewe ni hatari.
Najua.
Twende.
Mimi najua kuimba.
Sina redio.
Hata wewe ushajaza fomu eh?
Eh, nilijaza.
Hey. Mwenyewe nishajaza fomu. Eh, na afu najua kuimba.
Kuimba unaonekana unajua kuimba lakini una kelele. Wenzio wote wamepoa, tumepoa. Wewe tu unaongea ongea tu unaongea ongea. Sasa mabosi wenyewe hapa hawapo. Bosi mkubwa, hii kampuni ni kubwa sana. Huyo bosi mkubwa kabisa huyo ndo mwenye kampuni. Kaenda South Africa kuchukua vipaji vingine aje atuchanganye na sisi ambao tutakaotoka hapa.
Tutaenda South.
Ila upunguze kelele. Maana unakuwa na kelele sana wewe.
Kwa sababu najua kuimba. Ingekuwa sijui kuimba.
Nimemwona toka muda. Kanaongea, anaongea huyu.
Tulia.
Unasema cherehani na cherehani yenyewe haingii. Watu hapa mioyo yetu inaenda ti ti ti.
Anaongea hapo. Unaona wote
Inakimbia.
Yesu wangu.
wanatetemeka, wanatetemeka. Wewe unaongea kwani hicho kelele hicho?
Najua kuimba eh? Au niimbe kidogo.
Ah ah.
Ah, niache.
Utanipita wewe.
Sema nini? Bosi mwenyewe siko pale anakunywa bia alafu anazingua watu kwa mbali.
Wewe ukamchukue mlete hapa.
Sasa sikia nikwambie, ngoja niwaambie niwapange hao alafu nikamchukue, sawa?
Wenda akamchukue bosi mlete hapa.
Jamani, samanini sana kwa kuchelewa lakini bosi kashafika ndo anaingia sasa hivi. Sawa?
Yaani mkae kwa chini. Habari yenu? Nzuri. Mnasaka vipaji. Kiswahili ngumu sana. Mimi na bashukuru jinsi mnakuja kupambana na mimi mkono ili tuoneshe nani bado ba vipaji ya Tanzania. Mimi Kiswahili inanisumbua sana. Unajua mimi ni mtu ya nani ya Nigeria. Kiswahili kidogo mimi naongea mimi na wakati naingia Rwanda kusaka vipaji na Burundi pale mimi naingia. Ndio naongea Kiswahili pale. Ndio mimi napata idea kidogo ya Kiswahili. Moi je parle toujours français et je suis français francophone. C'est comme ça dans la vie quoi. En tout cas beaucoup ile binti ya namna hiyo ya binti Kifaransa, Kiingereza, my chance because my night do I because and to small by. Blush say and they want it tomorrow. Yani mimi hivyo. Ile binti ya Kiswahili inanitatiza. Tutaongea kesho. Leo mkapamuzike kidogo. Kesho tunaanza ile wanaita interview. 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 C'est-à-dire on va passer dans la quoi là, on appelle en français, on va passer, on va tester. Tester. On va tester chacun chacun. Unasikia kila mtu anapita, anaonesha kipaji, anapata, anaenda Marekani. Ile mtu inakosa inabaki hapa. Ile inaweza inaenda Nigeria anafanya filamu na Ghana. Ile inayo kuimba mzuri naenda kumuweka pamoja na Riyama, wanafanya club moja. Inapiga muziki nzuri sana. Ndio maana nashukuru mnijaza fomu, walinipa hela kila kitu iko ta. Na alikuwa South Africa. Wa South Africa wanasema majambo yenu, wanawasalimu. Hivi wanabeba ndege leo wanaenda Nigeria. Wale ambao nalipata pale, nilipata bantu pale wa mingi sana, wana vipaji, wanaimba vizuri, wote wanaenda Nigeria. Na nyinyi mtaenda Nigeria. Sawa? Basi mtaenda kesho. Njooni kesho tunaanza kazi. Okay. Na sababu kintu moya ya Kabaila. Kintu nzuri sana watoto ya Tanzania. Nawapenda. Kesho kwenye interview kutesti Bantu yote batakala pale panchumba kubwa ile iko kule pa mgongo. Unaona pa mgongo yako? Chofya macho huko angalia. Ah, pale ndio nyewe bote mtakaa ndani. Moya moya ataanza kuchofya polepole, tunakuja hapa tunamtest. Sawa? Ukaimba vizuri, tunakuambia kesho tena. Ukasikia mwakani usikuje tena hapa. Tutakutana Facebook na wewe na sisi. Tunaikuita jina gani?
Leta kikombe.
Ah, kopo ya mai.
Cha maji ya baridi.
Okay. Action!
Mimi naimba kama Christian Bale.
Okay.
Sinuki mdomo.
Sikujua kama wewe ni msaliti. Umezoea. Nani kama mama? Nani kama mama? Oh, nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama? Oh, mama, oh, kwenye dunia mama amenijalia kwa zuri ulionifanyia.
Kati. Uko vizuri. Ile turu inakuya ya pili, inakuya na Christian Bale ya mwisho. Action!
Mama. Wewe si mama yangu lakini. Mama leo kusemea kwa baba unatembea na mwanaume mwingine kweli mama? Mama lazima nikasema kwa baba huko nyuma. Hata ukinipa hela mimi sitaki, hata ukinipa hela mimi sitaki bwana.
Mwakani unatuharibia hali ya hewa.
Unaribia hali ya hewa kweli. Wewe mwigizaji.
Nenda una chako hapa, nyanyuka.
Utakuya ile mwaka inakuya.
Utanipa nafasi ya mwisho.
Mwakani.
Asante kwa
Mwigizaji anapiga makario chini, anabomba chini.
Asante kwa kunitakia hela zangu.
Niko jukwaani naonesha kipaji changu, wana wadhamini nani Ramadizo jina langu, kanyageni ndio nyumbani, maisha ndio jicho langu.
Cut! Ile mwaka inakuya. Inamaanisha nini?
Yaani anamaanisha mwakani tena.
Mwakani.
Mwakani vipi sasa? Ina maana
Unachotakiwa ni kuenda kwamba ni kuimba huwezi.
Wewe una babaya babaya, unatuntuka tuntuka na kimfuo. Mwimbaye anaimba na kimfuo. Mwimbaye ana babaya kukinywa ndugu yangu. Mwakani.
Mara nyingi mnapokuwa mnafanya manani yenu haya, mnakuwa mna watu wenu maalum mnawapangilia.
Kaka nenda.
Mwakani, mwakani. C'est quoi? On te dit mwakani, tu pas.
Basi nakusikia.
Kuda dade.
Naitwa Ndusu Kandusilika Kambage Mgika Kibanyani unga nusu na chachi narudi mtoto asimu dukani.
Action! Cut! Safi kijana. Unakuya ile turi inakuya tena.
Yaani anamaanisha unakuja tena.
Okay. Huyu mtu anabwabwa na kuimba. Unaimba nini? Ndio kuimba hii. Eh? Hapa ni Katoliki. Hii sio Katoliki, hii ni kazi. Hapa Tanzania mnatafuta vipaji.
Wanaitwa Tanzania.
Unaitwa nani? Akutegemea kama nani hii atapita kwenye bajaji. Mungu akubariki. Akutegemea kama ataenda Marekani. Action!
1, 2, 3. Mimi naimba. Mimi naimba sana.
Ubwege katumba.
1, 2, 3. Mimi naimba.
Kati kubwa.
Urudi tena, una kipaji sana.
Asante.
Nashukuru.
Ile ya banti natakia kesho. Na wewe kuya.
Bye.
Hii Tanzania yenu iko sawa hii. Mtu anakuja anaanza kutusabiria 1, 2, 3.
Sio kutusabiria, kuhesabia.
Kuhesabu.
Basi niko nafanya vile wasijue kama mimi ni Mtanzania wana.
Naitwa Msua.
Una fani gani labda?
Ni ya kuimba.
Mbona unatikisika sana?
Niimbe wimbo gani?
Unavyoonekana hata kuimba hujui.
Najua.
Sasa mbona unacheza cheza?
Hebu naomba tuimbie.
Najua wa Diamond.
Okay, action.
Onana. Onana. Yule mwingine ni nani?
Cut! Angalia pantumbo paka.
Dada wewe kama ni mkulima kaendelee kulima.
Unaona bintu, unaangalia bintu ingine kama una kipaji. Unasikia dadangu? Unafanya hata bamechi. Na iko kazi nzuri. Ukashinda ile, wewe kwenda kufanya makoloni nyumbani kwenu. Hata wewe uko mbali sana na sanaa.
Nenda bwana, unatuharibia hali ya hewa hapa.
Tunasema kati inamaanisha mwakani.
Yaani mimi nije mwakani.
Nenda kutane mwakani.
Kuliko yule ni mwakani nije tena hapa. Yaani kama mwaka mzima nyumbani afu nije hapa.
Dada nenda.
Au panaka yua kitu. Au panaka yua kitu.
Wewe unaongea ongea tu.
Toka.
Mwakani mpaka mwakani.
Angalia, angalia kwa pansula.
Sijui kucheza sasa. Mimi najua kuimba na kuigiza basi.
Yaani anamaanisha kuigiza. Anamaanisha cheza, yaani uigize.
Ah, nicheze.
Kati. Hapana kufanyaga masiala kwa binti ya kazi. Unalipa 20,000, 20,000 ya fomu upate uende Marekani. Unakuja kufanya mamlaka. Igiza ama imba. Action!
Niimbe? Najua kuhesabu namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Najua kuhesabu namba 1, 2.
Cut!
Dada unajua kuimba sana.
Najua kuimba.
Uko vizuri, uko vizuri.
Yesu wangu.
Sasa wewe ile kesho bantu ya pili unakuja.
Kesho eh?
Wewe panaka ambia wewe mwakani hapana.
Asante. Asante dada.
Haya, bye.
Haya, bye.
Najifanya bingwa wa kupenda.
Mama.
Bingwa wa kupenda kuliko kutenda.
Mama
Kama kinanda.
Mama we.
Maua wengi lakini kwangu umedunda.
Mama we.
Koma we. Lakini na kilo mbili kwenye mchanga.
Mama we.
Nalitegemea
Kati kubwa. Unajua kama nyinyi bantu bajinga sana.
Yaani mimi na imani tu wameniroga mimi nakwambia. Wameniroga kwa sababu mimi nilivyoimba jana vizuri. Nimefika pale nikaimba vizuri. Watu wakashangilia. Watu watakuwa wameniroga.
Kwa hiyo wewe muda wote choo na wewe.
Nakwambia mimi naendesha ni hatari. Hata na kabla kwa kina shangaa nikienda chooni pia anatoka.
Ndio maana nashangaa hapo nikajiuliza tumepita karibu na choo.
Ngoja mimi nibane hapo. Unajua nini? Mimi kwa kuimba ni hatari. Nishakwenda beach kufanya show kuimba tu samaki zikatoka kwenye maji zikaanza kushangilia. Pale nimerogwa. Kwambia nimerogwa mimi.
Sasa hapo ndio muda wenyewe twende.
Mimi siendi, naweza nikafika pale wakati naimba nikaachia. Ikawa balaa mbele ya majaji.
Mnaijana ukienda ukawa na chacha akasema pua yule. Nasikia mwakani.
Sasa mimi siendi, naweza nikafika pale nikaachia. Bora mimi nikaa pale, lakini mimi najua kwamba nimerogwa. Mimi nakwambia sijui nini mimi nimerogwa. Nyamazisha kwanza, mimi nimerogwa mwenzio, hataki
Mimi naenda. Wewe utakuwa utajua mwenyewe. Tena leo naenda nasubiria kwenda Nigeria.
Mama.
Pande.
Mimi naumwa, nikifika pale naweza nikaachia kama balaa.
Utajijua mwenyewe. Mimi naenda.
Haya bwana.
Wasalimie.
Chooni au?
Sasa unasali wapi?
Ingieni, ingie pa chikamba kichi. Bantu yote ya mujambo. Bantu yote ya mujambo. Amkalaka na jambo. Mko mpaka wazuri. Leo unajua ni siku ya furaha. Pansula pako paoneshe furaha. Kwa sababu ndio siku ya interview ya mwisho leo. Haiko vile bandugu yangu. Ndio maana ukapanda hapa, ujitahidi hapo mbele, ujitahidi hapo mbele, fanya kitu cha kueleweka, cha kabaila. Hapana kuingia kati mwakani. Kati mwakani ile binti ya zamani ile. Leo kila mtu napenda nikaenda nani Nigeria, nirudi hata na bantu 10 ya kutoka Tanzania. Itakuwa mzuri sana. Hata Nyerere alitoka na bantu hapo akapeleka nani Ulaya kwa wakasoma. Na mimi nakwenda na mimi niandike kitabu cha mataifa ya Tanzania. Itakuwa mzuri. Sivyo ndugu zangu? Hawa watoto hao naenda nao hawa ni wa Tanzania. Mimi nawachukua kwenye kazi, nikamaliza kazi naenda nao Nigeria. Angalia masula yao ni ya movie, na nyinyi masula yenu ya movie na ya kuimba vipaji. Okay?
Ale tunataka kuanza. Kaeni hivyo hivyo. Moja moja apande. Simama kule. Hakuna mambo ya kumuuliza jina, tunamfahamu papa mwenyewe toka zamani. Mtu akaingia hakuna kumuuliza jina. Action. Sangororo, sangoro, sangororo, sangoro kama Ronaldo. Cut kubwa.
Mwakani.
Unakuja kuimba kintu hilo liimbaga tena ile siku. Baka mimi pia bantu ya huko kichwa yako ile. Angalia sangolo yake ile aliimbaga tena ile baada siku ya mbele anakuja kupiga tena. Kuja vizuri.
Unakuja vizuri kibosi leo. Mapela, mapela, bibi kasonga ugali na kifaranga cha kuku. Tia hapa, tia hapa, kama unataka niambie nikae chini nilie. Mapela, mapela, bibi kasonga ugali na kifaranga cha kuku.
Shida sana.
Tia hapa, tia hapa.
Cut!
Mwakani.
Yeah. Atie hapa, atie hapa. Nani anaimba muziki ya vile Nigeria na wanakubamba kabisa wana. Nani atakuwa kusimama show ya hii namna hii? Mwakani mtu hivyo hata nyinyi wa ndugu yangu, mtu hivyo nambeba kwenda kufanya show. Eh? Hali yao inaharibika. Toka pale naangalia na pale na kanzu kama yangu kusudi nimhurumie. Mtu mwingine panda.
Vitumbua lakini ile 20,000.
Basi mimi nikuomba toka kati kubwa mwakani. Unatia hapo, unatia hapo.
Nenda.
Ukatie kwenu nyumbani.
Naomba 20,000 yangu.
Toka!
Nilimwita mama
Toka mwakani, mwakani.
Mabata madogo madogo yanaogelea, yanaogelea katika shamba zuri.
Kuimba vitu vya shule. Cut!
Mwakani.
Mabata yanaogelea. Mabata yanaogelea piscine kule kuko bichi. Hapanaga pale pasi ya kazi. Nilifikiri una tumbo utaweza kuimba, kumbe bure. Batu si mnaona? Kisha mnasema yule Mnigeria alishindwa kufanya kazi. Si mnaona vitu vinafanyika? Kongo pale Kinshasa pale nabeba bantu mingi sana. Hata Rwanda pale kwa Kagame. Hapa Burundi hapa kwa huyu Nkurunziza. Nabeba bantu sana. Uliona South Africa watoto nilileta?
Unabeba bantu, unabeba watu.
Hey. Njoo hiyo Kiswahili na matata.
Treni langu la kutongoza limefunga breki. Nikiona wewe kumbe muoni
siwezi kushare penzi no.
yangu nini?
Mimi siwezi kushare penzi no.
Tatizo langu nini? Kumbe muoni penzi nawe. Kasoro yangu nini?
Tanzania, Tanzania.
Mwakani.
Wakani?
Ndio mwakani.
Msema kweli. Nani alikuambia kama njoo wanacha? Wewe ni comedian ama ni muziki? Eh? Wewe dada, comedian ama muziki? Sasa unatutusha tutusha kifua vile.
Nendeni mwakani.
Ah, nakusikilia huruma sana. Wewe mwingine unaweka ntumbu kama ya mzee. Angalia pansula yake. Angalia.
Pansula.
Anapambisha mtumbo, anapambisha mtumbo. Hii ni comedy ama muziki?
Nyewe.
Hey! Out! Ndio maana niliwaambia hii bendi yenu sio nzuri, bendi ya ngono hii. Nilikwambia siku ile kwamba huyu mtu ni nani wako?
Wana vidudu kiunoni.
Eh, hao wana vidudu kiunoni hao. Kati kubwa.
Nasema mimi kwako yeye ukweli sijiwezi. Ona nana
Kat kubwa.
Dada, umefanya nini hapo? Unaimba unafanya nini?
Nimeimba.
Wenzenu wanasahau na mabegi.
Tumeamua kuungana ili tufanye vitu vya tofauti.
Hi madam.
Hi.
Leo kwa nini mlikuwa turi ya kwanza mlikuwa moja moja, mnakuwa watatu kwa nini?
Tumeamua kuungana ili tufanye vitu vya tofauti.
Tuwe pamoja. Hey.
Mnafanya bendi.
Unajua madam, yani tumeona wote tuna akili tukaamua tuungane.
Ndio maana umeona hadi huyo kakuiga wewe.
Eh, madam unajua kile kiduku chako cha jana, unaona na mimi nimeenda kufanya. Eh.
Okay. Action.
Baba. Mume wangu nasema sitaki.
Sitaki, sitaki, sitaki.
Mume wangu nasema sitaki.
Sitaki, sitaki.
Sitaki, sitaki.
Sitaki, sitaki, sitaki. Sitaki.
Mume wangu nasema sitaki.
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 Sitaki. Sitaki. Sitaki. Sitaki. Cut! Hawa wako vizuri mno. Unaona mabendi kama na hii inapendwa katika kundi lote lilikuja hapa kubambisha mambo ya nyimbo.
Sana bosi.
Ninyi watatu tunawachukula.
Tunaenda Nigeria Yesu wangu. Jamani. Kwa hiyo tunaenda Marekani?
Nini hapana, tunaenda kwanza Nigeria. Tunapiga kitu moja pale na kuigiza movie moja na wale watoto yangu wadogo wadogo.
Jamani.
Huko na nani na nani? Huko na nani? Wale watoto wadogo wadogo wale wadogo wetu wale.
Ah, nani ukwa.
Okay.
Sijui anaitaka ukwa.
Okay, na huko mnacheza nao movie. Kumaliza pale mnapiga na papi square ya muziki moja.
Jamani. Naomba nikuulize kitu. Nilikuwa napenda hivi Beyonce. Nilikuwa napenda
Beyonce mdogo yake na huyu.
Jamani amefanana naye.
Huyu naye Sasa tumalizane.
Jamani.
Kesho mnakuja.
Yaani wazee wamekaa hapa tunasubiria ndege ni Marekani.
Marekani, Yesu wangu Marekani. Marekani anakuja.
Yaani
Tunaenda Marekani wenzako.
Yaani hivi hapa mmefika saa ngapi? Mmefika saa ngapi?
Tumeamua tufike hapa asubuhi saa 12 mpaka sasa hivi tuko hapa.
Sasa yaani mngetambua ni bora tungekuwa mmelala sasa. Yaani kitu ambacho nataka kuniambia nyinyi hapa. Yule jamaa nitapeli mwizi mtandaoni. Ninachokuambia.
Ana wivu huyu ana wivu
Kisa kaambiwa mwakani.
Kisa kaambiwa mwakani. Hawa kwanza wanaambiwa mwakani hawa.
Hakuna cha Facebook wala kauntabu.
Sikizeni niambie kitu. Yaani jamani, sikizeni niambie. Sio kama nina yaani sio kama ninachotaka kuniambia hapa, naniambia eti kwa sababu sijui na hivi na nini, sijui nini, sijui nini. Hata mimi mwenyewe na uchungu langu nimepigwa. Umeelewa? Yaani yule jamaa ni mwizi maarufu sana mitandaoni. Na ninachotaka kumwambia amekamatwa BASATA. Na sasa hivi amekimbia anatafutwa. FB huwapati, Twitter huwapati, sijui huwapati, mitandao yote amefunga. Mmepigwa hela zetu zote, nyinyi mnakati hivyo mnasubiri mpande ndege.
Alafu mbaya Mbaya zaidi.
Kaeni hapo msubirie. Kuna kama kuna ndege.
Anakaa Mbagala.
Hapo Yaani kitu cha ajabu
Nigeria wala nini?
Kuna Maria simu yangu.
Yaani mmemleta dogo muue na mchae tu naenda Marekani.
Hasa kitu ambacho kinaniumiza. Yule jamaa ni mbongo kabisa, ni rafiki yangu.
Wewe niambie vizuri nielekeze hapa nielewe.
Yaani ametufanya sio watu wa ajabu wa shamba, yani ametupiga hela kila laini tu.